Kongamano la uwekezaji kati ya Tanzania na Saudi Arabia ambalo linatarajiwa kufanyika kati ya tarehe 17 mpaka tarehe 21 mwezi Disemba mwaka 2024 nchini Saudi Arabia katika mji mkuu wao wa Riyadh. Kwa nini Saudi Arabia? Saudi Arabia ni moja ya uchumi mkubwa duniani na katika nchi ambazo ni wanachama wa G20, Saudi Arabia ni mojawapo. Ni moja ya nchi ambayo ina rasilimali ya muhimu ikiwemo mafuta pamoja na gesi. Takwimu zinaonyesha takriban asilimia 16 ya mafuta yaliyogundulika duniani yako nchini Saudi Arabia. Lakini pia ni nchi ambayo inafanya biashara kubwa sana, sio tu ya mafuta, lakini biashara ya bidhaa kama plastics pamoja na bidhaa nyingine zinazotokana na sekta ya mafuta na gesi. Lakini wamekuwa wakifanya biashara kubwa sana pia kwenye eneo la madawa pamoja na madini. Kwa sisi tunaona ni fursa na ni nchi mojawapo ambayo tunaweza pia tukashirikiana nao kwa kiwango kikubwa. Lakini kwa upande mwingine wamekuwa mstari wa mbele kuwekeza katika nchi mbalimbali duniani ikiwemo hapa nchini kwetu Tanzania. Na ningependa kwa ufupi kutoa takwimu za uwekezaji wa Saudi Arabia nchini Tanzania. Sisi kama kituo cha uwekezaji hadi kufikia mwezi Oktoba mwaka 2024, Saudi Arabia imewekeza zaidi ya dola milioni 63 katika uchumi wetu, kutengeneza ajira zaidi ya 1126 kwenye miradi zaidi ya 17, na wamewekeza kwenye kilimo, kwenye utalii, kwenye huduma, kwenye sekta ya uchukuzi pamoja na sekta za ujenzi. Na hawa ni wale ambao wamepita katika kituo cha uwekezaji. Tunafahamu kwamba upo uwekezaji mwingine ambao labda ni uwekezaji wa mitaji ambao unakwenda moja kwa moja kwenye uwekezaji au kwenye miradi hiyo bila kupitia kituo cha uwekezaji. Kwa tunafanya makisio kwamba uwekezaji wa Saudi Arabia nchini unaweza kuwa zaidi ya dola milioni 100. Lakini pia Saudi Arabia katika miaka ya karibuni imekuwa ni nchi ambayo ikitafuta kupanua wigo wa uchumi wake nje ya sekta ya mafuta na nishati ambayo kwa sehemu kubwa imekuwa sehemu yake. Kwa hiyo wanaita economic diversification. Wana dira yao ya taifa ambayo inawapa mwongozo wa kutanua shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo wamekuwa wakitaka sana kuingia kwenye sekta za viwanda, kwenye sekta za kilimo, kwenye huduma, lakini pia kwenye sekta kama utalii, kwenye Vision 2030 ambayo wao wanayo. Kwa ni matarajio yetu kwamba wafanyabiashara na wawekezaji wa Kitanzania wataona fursa ambayo inaendana na upanuzi wa uchumi wa Saudi Arabia na kuangalia ni kwa namna gani wanaweza wakanufaika nako. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba ujumbe wa Tanzania utaondoka hapa tarehe 17 na kurejea tarehe 21 au 22 Disemba.
Jina langu ni Juma Nzima, ni msimamizi wa Mashariki ya Kati kutoka Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Kama ilivyoelezwa, mimi nitakwenda moja kwa moja kwenye kuelezea kwa kifupi sana program nzima ya tukio letu hili ambalo tunalitarajia la kongamano la biashara na uwekezaji nchini Saudi Arabia. Kwa kifupi sana, program hii ya kongamano hili ni ya siku zipatazo tatu, ambapo siku ya kwanza itakuwa ni ya kongamano lenyewe ambayo ni tarehe 18, ambapo kutakuwa na sessions mbalimbali, mawasilisho mbalimbali kutoka kwa waalikwa kwa maana ya serikali, sekta binafsi na wadau mbalimbali. Na siku ya pili ya kongamano itakuwa ni tarehe 19 mwezi Disemba, ambapo kutakuwa na mikutano Mikutano mbalimbali na majadiliano ambayo yatakuwa yanaongozwa na panels mbalimbali kwenye sekta ambazo zitahusika. Sekta ambazo zitahusika ni kama zilivyotajwa, ni sekta ya kilimo, lakini sekta ya ujenzi na uchukuzi, lakini sekta ya utalii, kuna sekta ya madini, lakini kuna sekta ambazo of course sekta ya usafiri na usafirishaji ambazo zitakuwepo katika majadiliano hayo, lakini bila kusahau sekta ya oil and gas kama tulivyoweza kutambulishwa kwamba ni eneo ambalo wanafanya vizuri wenzetu wa Saudi Arabia. Na siku ya tatu ya kongamano itakuwa ni tarehe 20 ambapo itakuwa ni siku ya site visits au kutembelea maeneo mbalimbali ambayo yatakuwa yameainishwa katika sekta au katika hayo maeneo sita. Maeneo yenyewe hayo sita, eneo la kilimo itakuwepo ambapo patatembelewa au wadau watapata fursa ya kutembelea na kujionea eneo hilo, lakini kuna eneo la oil and gas watatembelea kwenye maeneo ya uzalishaji, lakini kutakuwa na eneo la ujenzi na uchukuzi pia, itakuwa ni moja ya eneo ambalo litatembelewa, lakini kutakuwa na eneo la usafiri na usafirishaji. Watu wataweza kuona namna ambavyo Red Sea Gateway Terminal ilivyo, lakini kuna eneo la utalii na eneo la madini. Kutakuwa pia na wadau mbalimbali wa sekta binafsi na serikali ambao watakuwa na uwezo wa kuonyesha, kuexhibit. Kwa hiyo wataweza kuelezea huduma zao na kuonyesha bidhaa zao ndani ya ukumbi wa kongamano hilo.
Leo tunafurahi sana, tunashukuru Kituo cha Uwekezaji TIC kwa kuendelea kuamini na kushirikiana kwa ukaribu sana na TPSF na wadau wa sekta binafsi nchini kwa lengo kubwa la kukuza uchumi wetu na uwekezaji wa Tanzania. Katika safari hii ambayo ni safari nadhani itakuwa safari ya mwisho wa mwaka huu, kwanza kabisa niseme kumekuwa na mafanikio makubwa sana ya ziara hizi kwa Watanzania wanaoshiriki kwenye safari hizi mbalimbali tangu tulipoanza mwaka na mpaka leo hii. Leo tuna safari ya kwenda Saudi Arabia tarehe 17 mpaka tarehe 21, na ina malengo matano makuu. Moja ni kutafuta masoko kwa wafanyabiashara wa Tanzania kwa wanaotaka kuuza huduma zao au bidhaa zao. Lakini pili pia ni kuenda kuonyesha fursa mbalimbali za uwekezaji na jinsi gani tunaweza tukavutia uwekezaji kutoka nje kuja ndani. Lakini cha tatu pia ni jinsi gani tunaweza tukakuza ubia kati ya kampuni za Kitanzania na kampuni za Saudi Arabia. Tukielewa kwamba bado kampuni zetu nyingi bado ni changa, lakini bado tayari zimeshaanza kuonyesha uwezo wake wa kupanuka na kuenda nje ya mipaka. Tukielewa kabisa kwamba tuna Vision 2025 2025 ambayo ililenga kuhakikisha kwamba taasisi za Tanzania hasa za sekta binafsi zinakuwa competitive, yani zina ushindani ndani na nje ya mipaka yetu. Kwa hiyo fursa kama hizi zinakuza, maana zinawapa fursa kupata ubia na kampuni za nje. Lakini cha nne kikubwa ni kuona ni jinsi gani tunaweza tukahakikisha kampuni zetu za Tanzania zinaweza zikabadilishana ujuzi wake kwenye teknolojia na kampuni za Saudi Arabia, jinsi gani wanaweza wakajifunza kutoka teknolojia mbalimbali zinazotumika, tukitambua kwamba kampuni zetu bado ni changa, zinaendelea kukua, hivyo zikipata ubia na kampuni za nje tunaona zinaweza zikabadilishana teknolojia nzuri sana. Lakini kingine ni swala zima la ajira. Tukielewa kwamba Watanzania wengi wanaendelea kutafuta ajira ndani na nje ya mipaka yetu. Kwa hiyo ni fursa pia kuona wale kwa zile kampuni ambazo zinafanya recruitment ama zinakuza ajira ama zitafutia watu ajira, ni jinsi gani wanaweza kupata ajira za Watanzania nje ya Saudi Arabia ili kuhakikisha kwamba Watanzania wengi pia wanapata hizo ajira.